Tunakaribia sasa awamu ya maana kuanzia Jumanne ijayo, lile kamati ambayo imeundwa na bunge ambayo inajulikana kama Committee of Experts juu ya katiba itaanza ile inaitwa civic education kuanzia Jumanne, na tuna kila hakikisho kwamba watajaribu sana wapatiane copies ya draft constitution. Na nimefurahi sana kusikia maoni tofauti tofauti hapa hata kabla ya Committee of Experts, yale ambayo yamezungumzwa juu ya land holding, juu ya powerful presidency na mengine yote mtayasoma. Lakini nawasihi wakati tukianzia hatua hiyo ya civic education na kisha baadaye kuipigia katiba debe, tufanye hivyo tukijua hatutaki turudie shida tuliyokuwa nayo mwaka wa 2005. Mimi nilikuwa chungwa na bado niko chungwa. Ndizi tuliangusha wakati ule. Safari hii hatutaki kuangusha na wengine wapite. Safari hii tunataka kila mwananchi wa Kenya ajihisi kwamba ameshinda. Hatutaki kuwa na washindi na washindwa. Kwa sababu hiyo basi, tusitoe sumu katika matamshi yetu. Mimi nimetangaza wazi na nataka niseme tena hivi kwamba katiba yenyewe haijaandikwa juu ya jiwe. Mahali tumefika sasa, hatuwezi kufanya mazungumzo juu ya katiba iliyoko draft. Ni lazima tungojee tuipigie kura. Tukiipitisha, nataka kuhakikishieni kwamba tutafanya certain basic amendments ambazo wengine hapa wamezungumza juu yake. There's not anything we can amend. Hatuwezi kusema hii katiba ikipita basi ndio mwisho wa dunia. Kwanza kutakuwa na implementation commission ya katiba hiyo, na tena bunge ya 10 bado iko, na hiyo bunge iko na mamlaka hadi mwaka 2012. Na kwa hivyo katika muda huo tutakuwa na nafasi bungeni kufanya, and I'm sure wakati huo mambo yatakuwa yamebadilika, tutapata two-thirds majority very easily kwa sababu the mood will have changed and I'm sure we can amend that draft. Kwa hivyo mimi nimeanza kuwashawishi wenzangu, tukiheshimu sana viongozi wetu wa makanisa. Mimi siwezi nikabishana na kanisa, sijui nani ako tayari kuanza mabishano na kanisa. Tunawaombea ili na wao waone kwamba katiba hii ipite vile ilivyo, kisha baadaye tuifanye marekebisho. Hiyo ndio msimamo wangu, ili zote tuvuke kwa heshima, tukiwa na kanisa letu, tukiwa na wanasiasa wetu, kila mwananchi mzalendo ajihisi kwamba heshima yake. Pastor aliyetuimbia pale is a head of Salem.
Mheshimiwa, hawa ni watu wa kanisa yetu ya Friends
Yes, sir. Friends
Church.
Church.
We are giving 10,000 sponsors.
You are the sponsors. Shilingi 10,000, makofi. Dr. Harvest, NS Kivai, 4,000, 5,000, thank you. Gilbert Sabwa and family, 25,000 shillings. Well done, Gilbert. Chairman wa Nandi, 3,000. Na unajua tumesema hata kama mtu akisema no, usiwafukuze. Akisema yes, ni sawa. We must do this referendum differently this time. District Education Officer, 10,000. Makofi. Wareng County Council, 5,000.
Principal Dimesi, 1,000. Principal Kisangula Secondary School, 2,000. Chairman, Vihiga District Health Association and Principal Idereli, 7,000.